Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Justine mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Vikonge wilaya Tanganyika mkoani Katavi, amezikwa jana baada ya kufariki kwa kupigwa na askari wa ulinzi shirikishi maarufu Sungusungu, wakimtuhumu anajishughulisha na vitendo vya wizi. Mazishi hayo yaliyoibua vilio na simanzi kwa familia na ndugu wa karibu wa marehemu yalihudhuriwa na mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu, ambaye akitoa salamu za pole kwa familia ya marehemu aliwataka wananchi kuacha tabia kujichukulia sheria mkononi, badala yake wafate mchakato wa kisheria kutatua migogoro.
Na inapokuja kwenye kuchukua hatua kwa mtu ambaye anashukiwa ama anahisiwa kutokutimiza wajibu wake ama kukiuka maadili ama kukiuka mila na desturi zetu, ndio tunapata kuna viongozi wa kijiji, kuna jeshi la sungusungu na kuna watu wengine. Sasa wengine kazi yetu ni kumbanisha, na wengine kazi yetu inakuwa ni kutoa taarifa tu, ama kwa vyombo vya usalama ama kwa viongozi, ili hatua stahiki zichukuliwe. Sasa tukija kwenye hatua stahiki kuchukuliwa, inakuwemo kufikishwa kwenye vyombo vyenye dhamana ya kutoa haki. Jeshi la polisi inakuwa ni sehemu ya njia ya kufikishwa mtu mahakamani ambako mahakimu na majaji watatazama na kupima na kusikiliza, afu hatimaye kwa mujibu wa sheria na katiba nchi yetu wanatoa maamuzi ya kwamba huyu kafanya moja mbili. Na sisi wananchi tunakuwa tumechukua hatua kwa kuzingatia sheria na mipaka yetu ya utendaji wa kazi. Na hilo tutafanya kila siku kwa sababu maisha yapo kila siku. Ulinzi na usalama ni kila siku. Tutafanya shughuli hizo kila siku. Kikubwa sana ni kuzingatia nani ana mamlaka ya kufanya moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi wilaya Tanganyika OCDP Mashimbi alisisitiza kuwa sheria za nchi haziruhusu wananchi kujichukulia sheria mkononi.
Japokuwa kifo ni njia ambayo kila mmoja wetu ameandikiwa na ni lazima tutakufa. Kwa mwenzetu, namna kifo kilichotokea, kama binadamu naamini haikuwa njia sahihi. Japokuwa alikuwa pia ni anatuhumiwa kwa kosa la wizi, lakini kwa mustakabali wa sheria za nchi tunaelekezwa namna sahihi ya kushughulika na watu wenye makosa ya namna hiyo. Namna ambayo marehemu alishughulikiwa kisheria haikuwa sahihi. Kwa hiyo kama jamii tuna changamoto ya kuzingatia kanuni, taratibu na sheria wakati tunashughulikia watu wenye makundi kama hayo.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapeni salamu za pole kutoka kwa viongozi wetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Katavi Mwanamvua alisikia taarifa hizi akasema tukifika basi tutoe pole.
Aidha, diwani wa kata ya Tongwe Frenki Kibigasi pamoja na viongozi wa serikali ya kata walitoa pole kwa familia marehemu, huku wakivihimiza vyombo vya dola kuwachukulia hatua wote waliohusika na kitendo hicho.
Zangu kwanza, poleni sana kwa msiba. Leo tuko na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama, tumekuja kushiriki mazishi ya ndugu yetu aliyetuacha. Tumeona ni vema sisi wote kwa pamoja, ngazi ya kata, wilaya, lakini pia na kijiji, viongozi wa kijiji, tuje tushirikiane kwa ajili ya kumstiri mwenzetu.
Mauti yaliumbwa na Mwenyezi Mungu na uhai uliumbwa na Mwenyezi Mungu. Nahitaji subira, nahitaji uvumilivu.
Kumwambia Mungu asante, tujenge ukakamavu na ujasiri kuchukulia hali hii ni hali ya kawaida.
Sisi kama serikali ya kata tunatoa pole sana kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki.
Tukio hili limeibua hisia na huzuni na masikitiko miongoni mwa familia na jamii kwa ujumla, wakikumbushia umuhimu wa kuheshimu sheria na haki za binadamu.